Karibu sana mtazamaji, ni Tumaini TV, kipindi hewani Tumaini Jipya, tukiendelea kukumbushana kuhusiana na maadili yetu. Lengo ni moja tu, au kuifanya jamii kuwa bora, dunia kuwa bora, lakini pia tuzingatie maadili yetu husika, mila na desturi pamoja na tamaduni zetu za Tanzania. Karibu sana. Wiki iliyopita mtazamaji, tulizungumzia kuhusiana na utovu wa nidhamu, utovu wa nidhamu. Basi kabla sijaikaribisha mada ya leo, walau kwa uchache nipate kusoma jumbe mbili tu ambazo zilitumwa wakati kipindi kikiwa hewani, na siko peke yangu kama ilivyo kawaida mtazamaji, nipo na mwanasaikolojia lakini pia mzazi na mlezi ni Beatrice Christopher. Mzima dada?
Mimi mzima mimi.
Karibu sana.
Asante.
Utokako?
Nitokako wazima na wanawasalimia wako vizuri kabisa, wanawajibika na shule.
Familia? Eh? Amina, tumshukuru Mungu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya mtazamaji, kabla tujasonga mbele, walau niwasilishe maswali haya ambayo yameulizwa na baadhi ya watazamaji kwa Beatrice, mwanasaikolojia, mzazi na mlezi. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristu. Beatrice, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwa maoni yake akiwa kama mzazi anasema hakuna mzazi anayependa mtoto wake aharibike, na unakuta baba mama ni watu wanaoijua dini, lakini mtoto ameshindikana. Hilo pia unalionaje?
Ni kweli kabisa, unaweza ukazaa mtoto ukamlea malezi yote yanayostahili, lakini baadaye mtoto akaamua kuchagua njia yake mwenyewe.
Mm. Mm.
Labda tutoke kidogo kwa wenzetu kama hawa Kongo.
Mm.
Ehe, pale kuna wazazi walikuwa wa aina mbili wanaolia.
Okay.
Mzazi wa kwanza alikuwa analia ni kwa sababu labda alimlea mtoto wake vizuri, lakini hakumsikia yale aliyokuwa akimwambia mtoto wake kila siku, dunia iko hivi iko hivi.
Mm.
Kwa hiyo yule mtoto kapatwa na maamuzi ya dunia nyingine.
Mm.
Wanapokuambia usiposikia la mama yako utasikia la mama mwingine, usiposikia wazazi wako utasikia kuna wazazi watakuja kufundisha, au jamii au shule au dunia itakufunza.
Mm. Mm. Au dunia itakufunza.
Kwa hiyo mzazi wa kwanza alikuwa analia vile, na mzazi wa pili kilio chake labda alijua serikali imemwonea mtoto wake.
Mm.
Manake kuna wazazi wanaambiwaga, bwana mtoto wako ana tabia hii na hii. Wazazi wa wakorofi kabisa, hawataki kusikia. Mimi wanamsingizia mwanangu, waongo sio, lakini hataki kusema kwa nini mama fulani kaniambia kuhusu mwanangu.
Huyo sio mwanangu. Mm. Mm.
Inawezekana mwanangu anapendwa, kwa nini wasiwe wengine? Basi akae aanze kumfuatilia mwanaye.
Mm.
Yeye ni moja kwa moja anaambia, nikwambie, nimeambiwa kabisa na mama fulani, wewe unavuta bangi, wewe unapiga watu. Sasa unategemea unamfundisha mtoto au unafanyaje?
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo leo tutaenda kuangalia, endapo atakaa hapo ataangalia viashiria ambavyo vinafanya mtoto kwa nini anakuwa hivyo, tutavifundisha.
Mm. Okay. Haya, asante sana.
Na kuomba siondoke.
Haya, mwingine huyo anasema habari zenu Tumaini Jipya, nzuri sana. Habari za usiku dada zangu, njema sana. Yeye anaitwa Rehema Abduli kutoka Tabora. Anasema jamani, mimi nawashukuru sana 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 kwa kipindi hiki, kimenielimisha sana tena sana, na tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Lakini nilikuwa naomba mmoja mnisaidie namba ambayo nitakuwa napiga, mnanisaidia kwa ushauri zaidi. Haya, Beatrice, mtajie nambari yako mtazamaji.
Aha, nambari yangu ni 0783 23 25 81. Piga hiyo utanipata, tutashauriana, tutajengana zaidi.
Haya, irudie tena hiyo Beatrice.
0783 23 25 81.
Haya. Na mtazamaji, sasa na kurejesha katika mada yetu ya siku ya leo, ambapo tukiendelea kuangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu ya Tanzania. Leo tunatazamia viashiria vya uvunjifu wa maadili vinavyotokana na malezi. Viashiria vya uvunjifu wa maadili vinavyotokana na malezi, unavifahamu? Ni viashiria gani hivyo? Basi Beatrice yeye anakwenda kutufahamisha zaidi, kutujuza, ama kwa hiyo unayefahamu, Beatrice anakwenda kutukumbusha tu, ni wajibu wake kama mwanajamii na katika shughuli zake za kisaikolojia. Basi Ana kila sababu ya kuendelea kutukumbusha masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu. Kwako Beatrice, viashiria vya uvunjifu wa maadili katika malezi. Tulishafahamu nini maana ya maadili. Hebu tufahamu sasa hivyo viashiria vya uvunjifu wa maadili katika malezi. Karibu.
Asante dada Mary, tuna viashiria vingi sana ambavyo vinatufanya viwe ni kikwazo katika malezi na jamii inayoendelea kwa sasa. Kwa mfano, saizi jamii sio ile ambayo walikuwa nazo wazazi wetu. Saizi jamii imetofautiana sana kwa kiwango kikubwa, tena imekuwa ni ya maumivu, sio kama ya kusema inaweza ikamfanya mtu ni faraja. Kwa mfano, tunaenda kuangalia viashiria ni vingi, ila tutajifunza vichache kwa sisi wamama walezi huko majumbani. Uwe tu ni makini, utajuaje kuwa mwanao kweli sikumpa haya malezi yanayo stahili?
Yanastahili.
Ehe, na watakiri kuwa ni kweli. Kiashiria cha kwanza, unapokuwa una mtoto ukumbuke nilikwambia sisi wakina mama ndo namba moja kuweka namba moja ndani ya nani? Ya mtoto. Tunapozaliwa tunakuwa ni sifuri, lakini ni nani anayeanza kukuwekea namba moja kuitambua mtoto aweze kujua kuwa na mimi nipo na watu? Ni mama mwenyewe. Sio baba wala nani. Baba huwa anakuja nyuma ya mama. Kwa mfano, umezaa mtoto, umeanza kumlea. Kitu cha kwanza mtoto anapoanza kutambua ni salamu. Wewe ujambo asubuhi, lazima umwamkie mtoto. Hata alipokuwa tumboni lazima umwamkie mtoto wako, hata akiwa tumboni. Ukiamka asubuhi, Mary, wakina mama tunasahau tu, ila tunajua.
Umefanyaje? Okay.
Unaamka, Mungu nakushukuru, mtoto wangu, mimi na mtoto wangu tumeamka wazima.
Okay.
Lazima umsalimie, basi utakuta na kenyewe kwa sababu kamefurahi kitu kilicho kuwa ni sahihi.
Kanacheza cheza.
Anapokuwa pia mtoto anapoanza asubuhi, mshike mkono, jambo wewe, unaona eh? Anapoanza kutembea kwa jambo jambo, basi naye akikuta hata mtu mkubwa utakuta anakwambia jambo, hujawahi ona?
Na anasema jambo, yes.
Mtoto naye anaanza kumsalimia mtu, anaona hii ni jambo ya kawaida. Baadaye ndo anaanza, wewe lazima useme huyu mkubwa shikamo, shikamo. Unaona? Usipofanya hivyo mtoto hawezi kusalimia. Leo tuna watoto wengi hawasalimii. Ukimwambia kwa nini usalimii, ndo anaanza shikamo. Unaona? Ile unaweza kusema eti ni mtoto mwenyewe amenaniri. Si ni wewe mzazi? Huyu mtoto hasalimii kabisa. Tena wanakwambia kama mamake au kama babake. Unaona? Nani anayetukanwa? Ni mzazi. Kitu kingine, unapompigisha mtoto mswaki, lazima mzazi kuna umri umpigishe mtoto wako mswaki, ajue kuwa kumbe haya meno nikiamka asubuhi yanatakiwa afanye nini? Yapigishwe mswaki. Usipompigisha mswaki, mtoto atapiga mswaki? Anaelewa?
Hapana.
Kwa hiyo wewe mama ndo unayeanza kufanya nini? Kufanya kitu kwa mtoto. Kama lazima aende ibada, mtoto lazima aende ibada. Siku hajaenda, atachukua kile kitabu cha ibada, atakwambia naenda ibada. Unaona? Au naenda madrasa, naenda leo sio siku yake. Ndo anaanza kama unamvuruga, lakini poa atakubali kwa sababu ni mzazi amefanya nini? Kwa sababu umemzoesha kitu kizuri. Hata siku ya shule, si unaona? Kakiwa Jumamosi kanakwambia mi leo shule, leo shule hamna, ndo kanabaki kwa sababu umemzoesha kitu kizuri. Lakini kumpigisha mswaki, unampigisha mswaki wa aina ipi? Mary, kuna kero leo mitaani, unakuta ni mbaba na akipiga mswaki mpaka unaona Mungu wangu, shida nini? Lakini yule useme eti ni tabia ameikuta ukubwani. Hapana, mamake ulimpigisha mswaki mwanao akiwaje? Yaani mpaka kero, eh? Alafu tena mbele za watu. Kwa nini huwezi ukamstiri mtoto wako akapigia mswaki sehemu fulani? Ni sehemu moja inaelekezwa wote ya kupiga pale mswaki kwa utaratibu mzuri, kwa heshima, hata mtu mwingine akielewa.
Kwa utaratibu mzuri.
Unakuta tena pia hadi wadada hawaogopi, anapiga mswaki na wanaume wako pale, anapiga mswaki. Unajua sisi tuna mipaka, eh? Mwanamke ustahili kupiga mswaki wanaume wanakuona, eh? Kwa nini? Ili iweje? Kuna namna yake. Kitu kingine ukikuta kuna katoto kanalia, yaani kanalia kaogopi watu, sio malezi mazuri, Sio malezi mazuri.
Kuna mahusiano gani swala la kulia mtoto na kuogopa watu?
Ehe. Kuna mahusiano ni kwamba malezi, mama anapomchapa mtoto anajua kabisa ananichapa mama, nimekosa, basi kuna namna atalia ya kujuta kuwa kweli nimekosa, na kale kakosa mtoto hawezi kurudia.
Nimekosa ya.
Lakini kuna ile mtoto unamchapa anajua kabisa amekosa, lakini analia kwa karaha, yaani kana kwamba kwa nini umenichapa. Unaona eh? Kwa hiyo hata kukiwa mbele ya watu ya daladala, mtoto anaweza akashika mlango, labda anashika vile vitu, labda anavuta watu pochi za watu anavuta, ni kadogo, lakini mama unaona sawa.
Yes.
Mwingine ni karaa, yani unamwekea mtoto tatizo la psychology. Unaona? Wengine hawapendi, wanaanza sijui kamleaje mtoto wake.
Mwingine anasema mwache, ukimkataza atalia.
Ehe, ukimkataza atalia, alafu unapomwambia wewe acha, yani haogopi, yupo kwa watu. Lile ni tatizo Mary.
Okay.
Ni tatizo, sio malezi. Unaona eh? Hapo utaweza kusema eti ni mtoto mwenyewe, si ni wewe mama.
Yes.
Kuna wamama wananipata sasa, nini naongea?
Mimi nikupata.
Unaona eh? Umenipata, nashukuru.
Nikupata.
Kuna kitu kingine, jinsi ya ulaji. Unakuta mama mtoto anakwambia huyu hawezi kula akiwa na wenzake, amezoea peke yake. Yaani mama anaongea, anajua yani yuko sahihi. Kwa nini mtoto unapompa chakula na wenzake hataki kula? Unamfundisha nini mbele ya safari? Huyu unamfundisha ubinafsi, unamfundisha uchoyo, kuwa chakula ni cha kwake peke yake, hawezi kumpa mtu mwingine. Leo tunaona wamama mtaani, yeye anaweza akaenda kwa wenzake akala akafurahi, lakini kwake hujui hata amepika saa ngapi, amekula saa ngapi, lakini anakwambia ameshiba. Ni mchoyo, hawezi akampa mamake alivyomlea. Sisi
Lakini sasa ili tatizo hili la watoto kula, mtoto kula peke yake inaonekana kama ndio utaratibu sasa hivi wa maisha yetu ya kisasa, kwamba kila mmoja anakula peke yake. Shida gani mbele tu itatokea kutokana na hili?
sasa nikwambie kitu, katika jamii zetu tumepiga kote na kote. Mimi wanangu, ukiwapa chakula mbele ya watu wanakula, ukiwapa chakula na wenzao wanakula, na ukiwapa peke yao wanakula. Mary, ukistarabika wewe, sisi bado. Kuna jamii nyingine mpaka leo wao wanaamini Mungu umoja utatu, chakula chao huwa wanakula pamoja, tena wanakula kwa mikono.
Yes.
Ile unashiriki wewe pamoja na nani? Na aliyekuumba, sio kulia vijiko. Kuna familia hazilii vijiko, wanalia mikono tena kwa pamoja.
Okay.
Lakini unapokuwa kwako kuna utaratibu wewe unajiwekea, lakini pia weka utaratibu na mtoto anapokuwa kwingine afanyeje, ukubaliane na ile hali ya mwingine.
Okay.
Mimi binafsi ukitaka kuniudhi niambie nile ugali na maharage, huwa nakasirika sana, sipendi.
Kwa nini? Kwa nini?
Anakwambia tu mimi sipendi ugali na maharage, lakini nikienda kwingine au kwenu anakwambia bandika ugali na maharage na nakula, kwa sababu haviniumizi, havini nanili, ile ni kashi tu ya mimi kalaa zangu.
Chakula. Okay. Haya. Mtazamaji unatazama Tumaini Jipya na mada yetu ya leo tunaangalia viashiria vya uvunjifu wa maadili vinavyotokana na malezi. Niko naye mwanasaikolojia Beatrice Christopher akiendelea kutukumbusha masuala mbalimbali ambayo yana umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku, na yote ni katika kuhakikisha maadili yanakuwa bora kabisa katika jamii yetu. Tunakwenda mapumziko, nitarejea mtazamaji, usiondoke.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapoharibika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Tumerejea tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Tumaini Jipya, kipindi hewani, tukizungumzia maadili, hususan maadili yetu ya Tanzania. Karibu sana. Nambari yetu ya maoni ama ujumbe inapita chini ya runinga yako ambayo ni 0742773444. Na leo tunaangalia viashiria vya uvunjifu wa maadili vinavyotokana na malezi. Viashiria vya uvunjifu wa maadili vinavyotokana pia. Tunaendelea sasa. Beatrice, tuangalie viashiria vingine sasa.
Viashiria vingine ni katika kuamka
Namna ya kuamka.
asubuhi. Mama huwa unaamka saa ngapi? Na ndivyo hata watoto ulivyowalea ndivyo watakavyoamka.
Okay, anasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Na ndo tumejikuta hadi kwenye jamii ndo tunavyofanya.
Tunavyoishia.
Baadaye unaanza kusema oh, yule mwanamume ampendi mwanangu. Yaani kuna namna.
Okay.
Yaani ukimlea mtoto wako mzuri,
Na hii ina athari kubwa kwa mtoto wa kike ama hata wote?
ni wote wana athari, lakini inatuaffect zaidi watoto wa kike.
Watoto wa kike. Kwa nini wa kike?
Yes. Kwa sababu sisi ndio namba ambayo inayojenga jamii.
Okay.
Mama ndo namba moja inayojenga jamii. Kwa mfano Mary, una mtoto anaamka saa 2. Kuna mabinti wakubwa wazuri wanaamka saa 2. Mama amelala na wenyewe wamelala, au mama ameamka yuko anafanya usafi, binti yuko pale.
Wengine zaidi ya saa 2.
Yaani mama anamuogopa mwanae. Unajua siku hizi watoto wamekuwa ni riski, Mary. Mtoto baada amsaidie wazazi. Siku hizi wazazi tena wanatusaidia watoto tena.
Watoto. Ni kinyume na maadili kabisa.
Ni kinyume na maadili. Amemsomesha vizuri, amefanya mtoto anaenda njia zake kabisa. Mtoto mpaka anakuwa mkubwa yupo tu nyumbani, mama asemi afanye nini, yaani anamuogopa kuongea na mtoto, anaogopa kusema wewe osha vyombo vile, anaogopa, na mtoto yuko hapo kimya. Kuna watoto wengine wanajibizana na wazazi
Yeah.
lakini hapo kwenye kujibizana na wazazi ni mtoto wa kike, bado utasema eti mtoto ameshindikana? Si kuna namna mtoto ulimwekea kipaumbele, unaweka mfanyakazi wa ndani unaamini kabisa yule mfanyakazi amekuja kusaidia kazi za ndani au amekuja kufanya kazi. Kama amekuja kusaidia kazi za ndani, manake na wewe uwajibike kuiangalia nyumba yako na mtoto wako wawajibike kufanya kazi za nyumbani.
Okay.
Sisi huwa hatuelewi. Unajua kabisa yule ni msaidizi, manake amekuja kuwasaidieni pale palipo pelea, manake na nyie mwajibike.
Okay.
Lakini leo kuna mama anakwambiaje, huyu si analipwa, anafanya kazi, mwache afanye kazi.
Tasikia dada, mpasie mtoto nguo za shule.
Kwa hiyo kumbe dada ndo unayemfundisha, dada ndo unayemfundisha kazi, alafu mwanao ndo unayemfundisha nini?
Okay.
Ujinga. Kesho anakoenda ndo yale tukaambia, kuna kesho mtoto hautakaa naye wewe, atakaa kwa mwingine, atakaa kwa ndugu, atakaa kwa familia.
Atakaa kwake.
Tena watoto ambao hawafanyi kazi wepesi sana kwenda kukaa kwa watu, sijui apoje, naenda kwa mama mdogo, naenda kwa dada, naenda sijui kwa shangazi. Mimi kwangu IC wananijua, wanakwambia kabisa ukienda kwa shangazi yetu utawajibika kazi za pale. Kama utaki usije, tusikwazane, manake baadaye tusije tukaanza kugombana. Anawatesa watoto, mimi stress. Muda wa vyombo, osha vyombo. Mwingine anatoa vyombo viko pale nzi, na huu mtandao uliokuja, nzi zinakula vyombo, zinafanya nini unafanya?
Anacheza na simu.
Mtoto amekaa tu pale, au wenzake wanapiga stori, vyombo viko pale. Ni mtoto wa kike, lakini mama anaona sawa. Je, mbele ya safari anakoenda tuna jamii gani Mary? Bado utasema mtoto ameshindikana? Anashindikana vipi? Kwa nini usisimamie mtoto wako? Ukikuta usimamii mtoto wako, manake na wewe ulikuwa hivyo. Alivyo mtoto ndivyo alivyo mama. Kuna namna amezichukua tabia zako. Kwa hiyo tusitafute mchawi wa maisha ya watoto wetu. Kama wanaenda wanaolewa wanarudi, wanazalishwa wanaolewa wanarudi, acha wazalishwe, kwa sababu zile tabia ni sisi wenyewe.
Hey.
Nani atavumilia? Hivi ulishawahi kuonana na mlevi Mary?
Ukimwambia wewe unataka mwanamke wa aina gani, anakwambia alotulia. Sasa ukiuliza yeye huyu mlevi mpaka amelala chini, alafu anataka mwanamke alotulia, ndo ujue mwanamme ni kitu cha thamani.
Wewe umetulia.
Haijalishi analelewa maisha gani, anategemea wewe dada ndo utaenda kumbadilisha. Haijalishi analewa, anavuta bangi, anafanya nini, akikupenda utaenda kumbadilisha na atakuelewa. Lakini utambadilishaje akishaona wewe upo kwenye mstari sahihi? Inawezekana, yaani kwa Mungu yote inawezekana
Okay. Ndio maana tunaambiwa mwanamke ni kisima cha busara na hekima.
kweli kabisa.
Ukivikosa hivi, hata uzao wako nao utavikosa vile vile.
Hata uzao wako unavikosa. Kwa hiyo tunapoangalia ni kuangalia wapi, je, hiki ni sahihi? Mimi nadhani mama ni future ya watoto, mategemeo mazuri ya baadaye katika malezi ya jamii.
Ndio.
Unapojaribu kukaa na watoto wako, wana ndoto gani?
Okay.
Mimi kuna mwanangu mpaka kesho anakwambia tu mimi ni mwanajeshi, lakini mwanajeshi huyo unaamka saa 2 kweli? Kuna wanajeshi basi kikifika tu asubuhi saa 12 ako kameamka, unaona?
Wewe mwanajeshi.
Ehe, naambia kweli wewe mwanajeshi. Ikifika asubuhi sana kameamka, naambia wewe mbona asubuhi? Anakwambia saizi mwanajeshi anaamka asubuhi mama, nishamjengea.
Yes.
Mwingine anakwambia mimi nataka kuwa dokta kama mama. Kwa hiyo kanakuaga ni simati muda wote. Kila mtu jenga. Bwana unataka kuwa hivi? Mimi nataka kuwa sekretari. Unajua madhara ya sekretari? Kama wewe ni mke wa pili wa bosi, tunafanyaje? 1 2 3.
Hebu ngoja kwanza. Hayo madhara ya secretary hayo. Eh?
Tutaongea siku nyingine mwenyewe.
Ah, kuna ukweli wowote?
Ni sawa. Kwa sababu unawajibika vitu vyake vyote.
Yaani hapo tunamzungumzia secretary ambaye yuko na familia yake, pengine labda ameolewa ama hajaolewa, na tunamzungumzia boss, pengine ni wa kiume ameoa, labda yuko na familia yake. Sasa ukisema hivyo wengine wataogopa sana kwenda kufanya hizo, labda unamaanisha nini?
Hapana, yani anachukua majukumu, yani kuchukua majukumu ya bosi.
Okay. Jamani, tumeelewana eh? Ni kuchukua majukumu ya bosi na sivyo tunavyofikiria kwa ule upande mwingine. Tuendelee Beatrice.
Kitu kingine tumeona hili dameli katika familia zetu. Unakuta mama, mvua inanyesha, mtoto hayupo nyumbani, mtoto yupo kwa jirani anacheza, na mama hana shida, anakwambia tu hayupo, yupo kwa mama nanili. Hebu mamangu nikwambie, wewe mtoto wako mvua inaponyesha, kwa nini awe kwa jirani?
Pengine ndio imemkutia hapo sasa
Kwa nini asikimbilie nyumbani?
mbali kidogo, kwa hiyo anakaa pale kujizuia.
Hapana Mary, hapana, usitetee.
Sitetei.
Inatakiwa uongee na mwanao. Mvua inapokuja, hakikisha unakuja nyumbani. Sio vizuri, kuna maafa, kuna nini, kuna kudondokewa na maukuta, tunaona kwenye jamii. Lakini unapokuwa na mwanao mwenyewe, mvua inanyesha, unajua kabisa mimi mwanangu ni mkinge vipi. Kule kwa jirani unaamini anakuwa anafanya nini eh?
Anajikinga na mvua.
Au ikifika jioni mwanao hayupo mpaka uite. Kwa nini uite? Ina maana mtoto hajui kama hii mida ya jioni ni mida ya kwenda nyumbani. Kwa nini awe kwa jirani? Mary, bado yani kwenye malezi bado. Yaani unakuta umekaa na watoto wa mtu mpaka saa 2 usiku, saa 3 usiku, mamake hayupo, anaona sawa tu. Hao watoto wanaenda kwao saa ngapi? Mama hao ashtuki watoto wake wako wapi mpaka mida hii? Ipo hiyo mtaani, nalalamikiwa sana. Ni nini? Ni jinsi gani mzazi anavyolea watoto eh? Kisa anakwambia ni jirani yangu tumeivana sana. Hapana dada, watoto wako kaa nao mwenyewe. Unakuta ni binti mkubwa yuko hivi, anakwambia yupo kwa jirani, afu yeye anapika. Atajua saa ngapi kupika? Mwambie kaa hapa, kaniletee mwiko, fanya hivi, menya hata kitunguu hapo. Lakini wewe mtoto wako hayupo, yupo kwa jirani na unaona sawa. Hayo sio malezi. Tuongee ukweli, tunaharibu sana. Umenipata?
Nimekupata.
Ehe. Sasa utakuta mtoto akikua ana tabia zingine tofauti. Baadaye unaanza kuelezewa wewe umelea mtoto vibaya, unaanza kukasirika hata we mwenyewe bila kujua, lakini ujue wewe msingi ndo uliouanza kwa mtoto.
Okay.
Afu kuna malezi fulani, kuna mchungaji Ana mtoto wa kike, yule mtoto ni kipenzi sana cha babake, lakini hata mchungaji anapokuja na wageni wake, yule mtoto huwa haogopi, anaenda moja kwa moja kwa babake mwilini hivi na hivi, lakini baba haoni, ni upendo wa mwanaye, naye mama haoni kwa mtoto. Hapana
Kwa hiyo kumbatio pia ni kinyume na maadili. Yule ni mtoto wake, lakini kuna shida yoyote?
kweli. Sasa Sweden, Mary binti mkubwa anaoga na babake, hamna shida.
Eh? Acha maisha.
Tena mama anakwambia kabisa yupo anaoga na babake, wanaoga.
Binti.
Ehe, sasa hayo ni maadili mazuri, lakini wao wako vizuri. Kwa huku ni maadili yetu.
Kwa hapana. Hapana, hiyo ni shida.
Kuna umri alafu kuna mipaka, kuna muda mtoto amzoee babake.
Yaani sio umri, yaani hata mtoto mtoto unaogaje na baba tena wa kike.
Sasa umeanza kunielewa.
Yes.
Kuna umri wa kuwa huyu, kutokana na jamii ilivyoendana saizi, watoto inatakiwa tuwaweke mbali. Sisi huku tunaona ni mila. Sasa tusichukue usasa, manake tukitaka kusema tuchukue usasa, tuchukue nchi za wenzetu, tutaiga ambavyo hata hatuvielewi.
Tutaiga ambavyo hata viigu.
Kuna wazungu wanaoga na watoto wao wa kike wakubwa tu, na mama anakwambia hamna, wapo wanaoga na babake. Sasa ukiangalia huyo mtoto anayeoga na babake, Mungu wangu jamani, ni binti mkubwa Meli, mpaka aibu.
Binti.
Sasa wanaogaje na babake na wanatoka salama?
Aibu unaona wewe, aibu unaona wewe.
Hawana shida, hawana shida, ni tamaduni zao. Wewe unataka tamaduni kama hizo? Unaweza?
Naanzaje kwanza? Babako.
Lakini leo kuna binti amevunja ungo, anaenda chumbani kwa babake na kitandani anakaa. Mwingine ameolewa kabisa na familia yake, lakini anaenda chumbani kwa wazazi wake. Ni maadili yetu kweli?
Kwetu tunasema mwiko.
Mwiko. Lakini sisi huku siku hizi usasa ulivyoharibu watu, wanakwambia hamna shida, ingia tu. Hakuna, hamna shida. Lazima tutazaa watoto walemavu kwa sababu tunakiuka nini? Mila na desturi. Lazima mvua hazinyeshi, lazima tutapatwa tuna kitu, kwa sababu sio mila na kuna usasa unaotakiwa kweli tuige usasa, yes, lakini kuna usasa mwingine tuwaachie wenyewe na tamaduni zao.
Tuige, yes. Wenyewe. Kama huo kuoga na baba huo? Huo tuachie wenyewe.
Sio hivyo tu. Sasa na mabinti wakubwa wanaoingia chumbani kwa baba zao, tuichukue.
Unafuata nini yani? Unafuata nini?
Unataka nini?
Yes.
Kwa hiyo mama zetu, tuna safari kwenye jamii, tuisaidie jamii, tuisaidie nchi yetu, turudi wapi tunajikwaa. Usije ukalaumu mtu, sio kipindi cha kumlaumu mtu mwingine. Wewe jikague, wapi umefeli, wapi umeshindwa. Waite watoto wako, kaa nao sebleni. Kama una watoto wadogo, wafundishe. Asubuhi waingie chumbani kwako, waamke. Anayetangulia kuamka awe wa kwanza kwenda kwa mwenzake kumwangalia ameamkaje. Mme wako anapotoka kazini, watoto wamfate, baba pole na kazi. Baba anaporudi jioni akute watoto wake wote wako pale nyumbani. Mimi mume wangu anaitaga fulani nam fulani nam fulani nam, akwambia wote wapo.
Okay.
Wanapokuwa hawapo wanaenda wapi? Kwa nini wewe uko nyumbani? Kwa nini waende kwa jirani waka? Jamani,
Mida mibaya.
mida mibaya, mtoto saa 1, saa 2, saa 3 yupo kwa jirani.
Haya. Na mtazamaji, natamani tuendelee, lakini muda kwetu sio rafiki. Wakati huu tunatamatisha hili sasa. Viashiria vya uvunjifu wa maadili vinavyotokana na malezi ndio mada yetu ambayo tumekuwa tukizungumzia siku ya leo, pamoja naye Beatrice Christopher, mwana saikolojia, mzazi na mlezi. Bicha, mimi nikushukuru sana.
Asante sana Dameli. Nashukuru pia hata watazamaji, twende pamoja katika maadili.
Okay. Haya, tutafika tu, lakini kubwa, mwanamke wewe ni kila kitu katika malezi. Hivyo basi tukumbushane tu kwamba Mwanamke ni kisima cha busara na hekima. Hivi vikikosekana katika malezi, sasa hapo changamoto ndivyo zinavyoingia na mwisho wa siku uvunjifu wa maadili unatokea. Shukrani sana mpiga picha wetu Simon Peter. Mimi ni Mary binti wa Yuda, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea Jumatatu, nayo ni siku panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Asante, Mungu akubariki.